Nilitoa maelezo juu ya habari ya mke aliyefanyaje, mwenye mimba aliyezaa mtoto wa aina gani? Mtoto aliyefia tumboni. Yaani mtoto anazaliwa halafu kafa. Mliokuwepo Jumamosi tupo pamoja. Nilisema yule mtoto anakuwa anaitwaje? Ni mtu aliyepita wapi? Ni mtu aliyepita duniani bila kuonekana. Na nikawaambia mtu aliyepita duniani bila kuonekana maana yake ni bidhaa adimu kama mzee alivyozungumza. Ila sio kijadi, bali ni kwa watiifu kwa mabaya, japo hata katika wale wanaosimama na nguvu iliyo rasmi katika kuishi yaweza kuwa hivyo. Madarasa yetu yanasogea ndugu zangu, na nilishawaambia tukifika darasa la 4, wale ambao watapenda kwa dhati ya mioyo yao kujifunza uganga wa kienyeji nitawafundisha. Maana nikiwaambia nitafundisha uganga wa kienyeji, wengine wanasema kumbe uganga wa kienyeji mtu anaweza kafundishwa. Ndiyo, kwa sababu kila kiumbe ana haki ya kujua yanayomuhusu. Jamani, wangapi mnatamani kujifunza uganga wa kienyeji humu ndani? Huyu kanyoosha, yule kanyoosha, yule kanyoosha, yule kanyoosha. Mbona kama wote sasa? Wewe mama pale, wewe hapana. Jamani, niwaambie kwanza kisa kimoja kizuri sana. Nimesema wanaotaka kujifunza uganga wa kienyeji, Malkia kanyosha haraka haraka. Jamani, kwanza mpongezeni Malkia, alafu nitaambia mmempongeza kwa nini. Mpigieni makofi. Malkia mkubwa huyu. Huyo Malkia bwana amefanya maajabu jana. Ametenda maajabu. Ninapoambia ametenda maajabu, mbona mmenao Malkia?
Nakusikiliza.
Yeye akiwa na wadogo zake hao hao mnaowaona walipatwa na mtihani mkubwa sana. Na mtihani uliowapata, mimi wakati nikiwaacha, nikiwa ninaondoka kwenye utafutaji na upambanaji, niliwaambia jamani, leo kuna shida na shida anayo fulani ambaye ni malkia mwenzao hapo. Nikaambia huyu ana shida, ulimwengu wake leo hauko sawa, nina taarifa.
Malkia nani?
Malkia Bisada. Ndio maana mnaona anachechemea hivi, lakini Mungu hajawahi kufanya makosa. Jana wakiwa kwenye harakati zao wameenda kusuka, wakati wanarudi, si unajua tena malkia wanapendana sana, wakawa wanafurahi, wanacheka, wanakimbia. Sasa Malkia Bisada akawa ameng'atwa na nyoka. Kwa hiyo aling'atwa na nyoka, hapo unapomuona mama akikung'ata tu huna maisha. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya sana, yule nyoka alikuwa ameagizwa. Nadhani hapa Dar es Salaam mtakuwa ni mashuhuda, hatuna hao viumbe ovyo ovyo, kiasi ya kwamba sehemu wanapita watu zaidi ya 600, lakini walimng'ata tu yeye. Na ni kwa sababu bado ni mgeni, kuna baadhi ya matambiko bado hajayasimamia, ila mama usiogope, utayafikia. Ya, kwa hiyo alipomng'ata akasema nimeng'atwa. Malkia mkubwa akasema ehe, ni nini? Ni nyoka. Akamulika akaona kweli nyoka, akasema huyu aondoki. Kwa hiyo yule nyoka mpaka sasa hivi tunapozungumza yuko mahakamani. Waliniletea mhalifu wetu yuko mahakamani. Kwa hiyo hapa waliomtuma kazi wanayo. Niliwaambiaje juzi darasa lililopita, acha la juzi, la juzi kati, niliwaambia unapokuwa wewe ni mchawi uhakikishe unaroga watu ambao hawajui chochote, ila usiroge watu ambao wamesimama na asili. Si kama naeleweka? Nyoka yuko mahakamani. Wangapi mnataka kumshuhudia? Nyoka yuko mahakamani. Na mahakama yenyewe yani kilichobakia, yule aliyemtuma alishatambulika. Na naomba ridhaa kwenu, tumrudishie au tumsamehe?
Mrudishie baba.
Tumrudishie au tumsamehe? Kwa sababu unajua ndugu zangu, mara nyingi tumekuwa tukieleweshana mengi yanayohusiana na ukweli wetu, kwa sababu ukiwa hauna makosa, mtu akakutendea makosa, maana yako umeingia kwenye nini?
Hamna kumsamehe huyo.
Kwenye vita. Mara nyingi tumekuwa tukisema Sisi wanajadi hatutakiwi kuua kiumbe cha aina yoyote, ila endapo kama itakuwa ni vita, hata ingekuwa mama yako mzazi unamuondoa. Ndoa ni ule ubaya ulio ndani yake, na ndiyo maana inabidi watu turudishe amani katika kuishi kwetu. Turudishe nini? Amani katika kuishi kwetu. Ila nje na hapo, aisee, ninawaambia msipokuwa na umakini mnaweza mkajikuta mnadharauliwa, afu mnaonewa, afu mnajiuliza tunaonewa kwa sababu gani? Lakini kabla ya hapo, nani atanisaidia kumtoa huyu nyoka mahakamani? Malkia? Nani atanisaidia kumtoa mahakamani au nimtoe mwenyewe? Eti Bisada unasemaje? Tumtoe mhalifu wako mahakamani?
Akamtoe Sada.
Eti eh? Ah, na hofu bado. Na hofu. Kwa nyoka yuko mahakamani na mahakama yenyewe iko hapa. Yeah.
Yaani najiuliza swali, yuko mzima like alimshikaje sasa?
Jamani msinikimbie ndio. Iko hivi, nyoka wengi wa kutumwa huwa anapokuwa amemng'ata mtu akakamatwa anakufa. Anaweza kafa umemuua au hujamuua, na unapokuwa umemuua maana yake tayari ule ubaya umekufa. Hivi ni wewe nilikufundisha somo la kutengeneza nyoka? Ni wewe babu, umesahau mpaka nikakwambia tunatumia mmea wa hanjari na fajari.
Ah, sawa.
Sasa nyoka tunamwandaa, anatengenezwa kabisa.
Eh, sawa eh. Mm.
Tukishamwandaa nyoka tukamtengeneza mpaka afike kule kwa mwenye nyoka, ndipo anarudi kuwa hatua ya nyoka kawaida. Si kama naeleweka?
Mm.
Kwa hiyo nyoka wanatengenezwa kabisa. Na huu si nisiseme uchawi, maana unajua mimi nimejifunza masomo yanayoitwa uchawi wa zamani. Nikisema uchawi wa zamani msishtuke, ni lugha, lakini kwa kawaida ni urozi. Mimi nimejifunza urozi wa kutengeneza vitu vingi ikiwemo nyoka. Kuna nyoka wa kutengenezwa na kuna nyoka wenyewe halisi. Unamchukua, unamwagiza. Na nilishawaambia wakati mwingine ifike hatua wanajadi wote mwe na utaalamu huo. Juzi kati nilizungumza juu ya habari ya kurogwa. Mtu anakutumia ndege, anakuja, akishakuja unamkalisha, unamwambia he, ni jambo gani? Mbona umetumwa kwangu, shida ni nini? Na wewe unarudisha. Yaani sijamaliza hata kuzungumza, ndege alikuja, alifia wapi nani? Wani. Ndege kafia pale, kachukuliwa kaletwa hapa. Kwa hiyo yule alikuwa ni ndege, ila wakutumwa, ila kafika nafanya, kuna aliyemgusa. Ila si alikufa. Ubaya. Hapa huu ni waya wa umeme. Ukipigwa shoti huna maisha. Ukipigwa shoti huna maisha. Kwa hiyo pana wakati mwingine wanatuma wale nyoka ambao wako katika mwili na nyoka wa kiroho. Na nyoka wa kiroho tunawatengeneza kiroho hivyo hivyo. Nyoka wa kiroho tunawatengeneza kiroho hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tunaweza tukawa tumemweka huyu ndugu yetu mahakamani, lakini kuna mtu ambaye tayari ameshahifadhiwa kafa, anasubiriwa tu basi wakafanye mazishi. Ulimwengu wa roho una mengi ndugu zangu. Maana nikiwaambia ulimwengu wa roho una mengi, wengine huwa mnachelewa kuelewa. Ila ulimwengu wa roho una mengi sana. Unaweza ukakuta inafika hatua sisi ni watu. Umemuua sisimizi hapa, lakini kule sisimizi wanafanya msiba na wanazika. Lakini sisimizi unaye hapa hapa. Si kama naeleweka? Na ndio maana unaweza kukuta kwamba vyovyote itakavyokuwa, kuna baadhi ya watu wanafia porini. Kuna baadhi ya watu wanafia kwenye maji. Jadi haituruhusu kufanya msiba au kuchimba kaburi hamjaona maiti. Ndio miiko hiyo tunaelekea. Kwanza kabla ya miiko, ngoja tumuone huyu kijana aliyekuwa ameagizwa kutekeleza ubaya. Baba, utanisaidia kumchukua? Sinaona huyu mwanajadi huyu. Ngoja nikachukue. Yeah. Hana madhara. Hana madhara wala usijali.
Shamaliza. Shamaliza.
Hana madhara yoyote.
Kwani ukiona mtu anauza nyoka mlete,
Jamani, watoto msiogope.
ila mwenyewe hajaogopa na wakati yuko macho.
Wow. Mhalifu wetu huyu. Huyu ndiye mhalifu wetu huyu.
Malkia, usifumbe macho, huyu tulishamaliza huyu. Hana kazi tena. Kwa hiyo huyu ni mhalifu.
Kanyaga.
Na hapa yuko mahakamani. Yuko wapi? Sametumwa.
Anauliza swali huku mgeni.
Uliza Malkia, unasemaje?
Mgeni.
Nani? Ndiyo, karibu baba.
Nilikuwa nauliza maanake walimpiga.
Ndiyo. Huyu kapigwa, kakanyagwa tu buti moja na Malkia pale. Buti tu. Sina alikanyagwa tu buti moja. Malkia alimkanyaga buti moja tu. Alivyomkanyaga basi kaacha mwili. Kwa hiyo hapa kilichobakia, huyo si unaona anavyotembea? Hapa alishapewa dawa mpaka za hatari. Kiasi ya kwamba mpaka wengine wanasema sasa inabidi mkimbize hospitali. Tumkimbize hospitali kufanya nini? Kwani hospitali wana dawa ya nyoka? Ndio unaenda unang'atwa na nyoka, baadaye unaambiwa moyo wako umepanuka, moyo wako si una shida gani? Huyo anasema akajafa. Kwa nafikiri kamekufa kabisa. Hapa lazima tumikie, ndio na ni kagumu. Amekuwa kagumu. Ya, kwa hiyo aka ni katoto ka Koboko. Koboko mnamjua?
Mm.
Ya.
Eti alivyo, yani kabla yani alivyomng'ata ni alimkanyaga ndo akamng'ata au alikuja
Ndiyo. Hakumkanyaga. Hakumkanyaga.
Alibembea kwenye nguo.
Yaani alibembea kwenye nguo, alafu baadaye akamfanyia uhuni.
Huyo kweli mieyusho.
Eh?
Huyo kweli mieyusho.
Sasa hapa hivi angemgonga hapa, alibembea kwenye nguo.
Hakumkanyaga hata kumkanyaga. Halafu Dar es Salaam. Halafu Mbezi Beach.
Sababu nyoka kama hujamkanyaga,
Yaani Dar es Salaam halafu Mbezi Beach.
ndio maana nimemuuliza hivyo, yani
Ni maajabu sana.
Kwa hata mwenyewe kujua kama ni nyoka. Alifanya kukunguta nguo tu, huyu ananifuata mimi.
Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, ndugu zangu, wengine wanaona watu wanafurahi halafu hatuna hata woga, wanashangaa. Yaani unafurahi halafu woga huna. Maana yake ni nini? Maana yake tunajielewa. Unapokuwa umefikia kwenye hatua ya kujielewa, umemaliza. Yaani mchawi anaamua kutengeneza kombora, kombora linakuja linafeli. Maana kuna wengine wana macho wanasema, sasa huyu jamaa ngoja tuone itakuwaje. Wanataka wamuue Malkia. Jamani, hata mahali kabisa. Malkia.
Kipya kabisa.
Ah, jamani.
Wewe si ndio wale nyoka. Alafu mfalme anakuja ameshapata huduma, ameshakuwa sawa. Na aje atuambie.
Na ndio maana nawaambia Malkia anastahili kupongezwa. Yaani ndio maana nilivyotangaza wanaotaka kujifunza uganga, kanyosha mkono haraka haraka. Kwa sababu wananiona natendaga maajabu.
Maana tena
Yaani mnajua maajabu? Natenda maajabu kwa sababu jambo linapotaka kutokea lazima nijue. Na nikijua natoa taarifa. Unajua kuna mtu anajua anasema nilijua kabisa alafu hajasema. Kama nani yule Hananja alikuwa anawaponda hao wachungaji wanaosema hivi, hapa ndani kuna mtu ambaye nywele zake zimechukuliwa, kazi yake si imefanywa nini? Akasema wataje kwa majina.
Yaani kwa anacheza na upepo wake.
Ndio maana hata jana mimi nawaambia, niliacha nimewaambia kabisa huyu ana shida. Sikusema kati yenu, huyu hapa ana shida. Sasa wanajiuliza, Mungu wangu, ni shida gani? Kuna kale ka kijana fulani hivi wanakaita Black nini? Kanapenda kusema hivi, baba mwenye nyumba sio mimi. Anaitwa Black nini? Au mjawahi kumfuatilia? Yule ambaye anapigiwa simu, halo baba mwenye nyumba Baba mwenye nyumba anamwambia, huku kwako naona mnahama. Tunahama naona kabisa mmeleta gari mnakusanya vitu. Baba mwenye nyumba sio mimi.
Au ndo wanasemaga nyumba inaungua.
Anaitwa Black nini?
Eti naibiwa wewe wazuia hao.
Wazuia hao sio mimi. Ndio sana.
Sijafuatilia sana.
Ndio sana hatua hiyo. Anaitwa Black nini? Si anaitwa Black nani?
Asiyofuatilia jina hilo.
Kodi nyumba inaungua kodi sijui nini wanasemaga.
Ndo ameanza hivi karibuni eh?
Sio muda mrefu.
Sio muda.
Basi hiyo ndio sawa na hivyo sasa inapofikia hatua unasema mwenye shida ni huyu, alafu anasema sio mimi, wewe kataa tu, lakini si tayari.
Mweusi mweusi hivi.
Ulimwengu wako unaonekana, unajificha wapi? Unaweza ukajificha kwenye sakafu. Kila mtu anakuona tu kwa sababu ni sakafuni. Kwa ndugu zangu, kwa kadiri ilivyo, itoshe kueleza wazi kwamba jadi ni ukweli wa kuishi. Mimi nimeingia porini, nadhani niliwaaga zaidi ya siku 7, nimeenda kutafuta nyoka porini. Sio nyoka wa kutengeneza, nyoka porini. Na hapo tulifanya tambiko na mwaka haujaisha kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa Kama mwezi wa 9, mwezi wa 10 tumefanya hatua hiyo. Kwa hiyo jambo linakuja tayari huduma zote zipo. Yaani jambo linakuja huduma zote zipo. Ndio faida ya jadi. Maana wengine anataka likimpata ndo aseme he, sasa niko tayari. Maana wengine naambia jamani, kuna kinga. Wale mnaotaka kukinga kinga ya nyoka, tunazo kinga za nyoka. Kuna vigoda maalum na kuna ngozi maalum za kukalia kwa ajili ya kukinga nyoka. Kuna vigoda maalum na kuna kaniki maalum za kuvaa wakati unapotaka kujikinga kwa ya kwako. Japo Malkia yeye alisema hataki kukingwa asife. Malkia yule mkubwa yule alisema yeye hataki kujikinga asife. Maana niwaambia kama unatamani kujikinga usife, kinga zipo. Zipo kabisa, utakufa lakini sio kwa mchawi. Sio mtu akuroge ufe, no. Wakati wako utakapokuwa umefika utakufa. Kuna baadhi ya wengine wanasema sasa ukigongwa na gari je? Sasa umeshaingiza kwenye kinga, hiyo gari na kugongea wapi? Si tayari una kinga.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.